Refari Dahane, refari ambaye anaongoza kutunyonga, kutudhulumu, kutufanyia hujuma zote timu zinazotoka Tanzania, ameletwa tena kuwa refari kwenye upande wa VAR mechi yetu Tanzania dhidi ya Morocco. Yaani huyu raia wa Mauritania, Mauritania kwenda Morocco ni ize. Huyu ana urafiki mkubwa na viongozi wa mpira ambao wapo pale Morocco, alafu wameteuliwa tena kuja kuwa refari. Lengo kubwa ni moja tu hapo, kuhakikisha Tanzania aendi hatua inayofuata. Kwa maana hii hata Wakenya mmefurahi sana kuona hiki kinachoendelea. Huyu refari lengo lake kubwa kuja kuwaangamiza WTZ wasende hatua inayofuata. Naamini hapo Wakenya mmefurahi kumwona huyu refari. Alichezesha mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns, alikataa goli la Yanga kule South Africa, Yanga akatolewa. Mechi ya fainali ya Simba na Berkane alichezesha huyu, alifanya matukio ya ajabu, aliyompa mtu kadi nyekundu ya ajabu, Simba wakakosa kombe, na leo anaitwa kwenye gemu ya Tanzania dhidi ya Morocco. Lengo lake au lengo la CAF, Tanzania tutoke, na kwa hilo Kenya mmeweza, na naamini mtafurahi sana. Mimi naamini kuna maamuzi ya ajabu yatatolewa na huyu refari kwenye upande wa VAR, hamtokuja kuamini. Yaani lazima hakikishe kuna goli moja au mbili zinapatikana kupitia VAR. Namjua huyu refari. Refari lengo kubwa la kuwekwa kwenye hii game ni kuhakikisha Tanzania haiendi hatua inayofuata. Kwa maana Wakenya naamini hapo mmefurahi, Wakenya mmefurahi sana. Lakini Tanzania sisi tunachotakiwa tukapambane vya kutosha, tuka jasho na damu. Kama hii ni nafasi yetu itakuwa yetu tu, hata kama hawa jamaa watatumia hujuma gani, lakini tuhakikishe tunapambana, tuhakikishe Morocco atoki Ijumaa. Nadhani huyu refari wamemleta lengo watunyonge sisi tu, lakini naamini tutawaonesha safari hii. Naamini fitina zao safari hii hazitotimia, na uhakika huo 100%.